Akiongea kabla ya kufungua maonesho haya ya kimataifa ya 49, Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Watanzania kuhakikisha wanathamini bidhaa zinazozalishwa Tanzania.
Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupenda na kuthamini bidhaa zetu ili kuzidi kuimarisha biashara na viwanda vyetu vya ndani na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu. Napenda kutumia fursa hii kuziagiza Wizara za Viwanda na Biashara katika pande zote mbili za nchi yetu na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade kuhakikisha elimu ya alama hii inawafikia wazalishaji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla.
Lakini nao baadhi ya washiriki walioshiriki katika maonesho haya wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na maonesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa.
Tunachokisema kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri kwa mwaka huu, na ukizingatia mwaka huu sisi tunatimiza miaka 50 ya makampuni. Kwa hiyo tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo ni mpya, lakini pia zinapatikana kwa urahisi sana. Ukiangalia tuna bidhaa yetu mpya kabisa ya juisi na soda za Tamtam.
Maonesho mwaka huu naona yana mwamko mkubwa sana sana kulinganisha na maonesho ambayo yalipita, kwa sababu toka tarehe 28 idadi ya watu inakwenda inaongezeka mara 4 mara 5 tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwaka jana.
Maonesho mwaka huu mimi naona yana mwamko mkubwa sana, na wananchi wameshaanza kuelewa kwamba wanataka kutembelea kwenye mabanda tofauti, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hapa kuna punguzo za bei.
Kutokana na idadi kubwa ya watu, changamoto za kuingia ndani ya maonesho imeonekana.
Na namna nilivyoona mwingiliano ni mkubwa, watu ni wengi, na nadhani hapa kuna nafasi ya kupanua wigo kwenye malango yetu, kwa sababu wananchi katika siku ya leo ni wengi sana.
Kwa mtu angeweza alipie kabisa kwa simu, kwa sababu ndio naona ni rahisi. Kwa tiketi kuna foleni.
Shida katika kuingia, utaratibu waliouweka, kwa sababu nje umeona tuko sisi ndani, hata tukiingia kwa shida, foleni ni kubwa na watu wanahitaji kuja kuona bidhaa ambazo za nchi mbalimbali zotoka.
Maonesho haya yalianza tarehe 28 ya mwezi uliopita, yanashirikisha nchi zaidi ya 20, makampuni zaidi ya 3,000 yanashiriki hapa na yanatarajia kukamilika tarehe 13 ya mwezi huu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.